Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa inasambaa ikidai mbunge wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina anadaiwa kiasi cha shilingi milioni 4 na mizigo yake imezuiwa na moja ya hoteli jijini Dodoma. UhondoTV imefika hotelini hapo kuzungumza na uongozi ili kupata ukweli wa jambo hilo.
Kuelezea juu ya jambo ambalo limejitokeza hivi karibuni linalomhusu Mheshimiwa Luhaga Mpina ambalo linahusisha yeye pamoja na hoteli. Kumetokea na taarifa za kusambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomueleza Mheshimiwa Luhaga Mpina anadaiwa na uongozi wa Rafiki Dodoma Hotel. Sisi kama hoteli hatumdai Mheshimiwa Luhaga Mpina na hatuhusiki kwa taarifa hizo za kumdai Mheshimiwa Luhaga Mpina. Tunasikitika kwa taarifa hii na tunautaarifu umma wa Tanzania kwamba tunakemea vikali jambo hili ambalo linaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hatuhusiki kwa njia yoyote ile. Tunawaomba wateja wetu waendelee kutuamini kwa huduma ambazo tumekuwa tukiwapatia kipindi chote cha utoaji huduma ambazo tumekuwa tukizitoa, na tukiwaomba waendelee kutuamini kuhusu kuhifadhi siri zao kulingana na miiko ya kazi zetu. Sisi hatuhusiki kutoa taarifa zozote za mteja awaye ndani ya hoteli na pindi mara baada ya kuondoka ndani ya hoteli. Tunawaomba endeleeni kuichagua Rafiki Dodoma Hoteli kama ambavyo mmekuwa mkichagua kipindi chote toka mwanzo mpaka hapa tulipofika.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.